Asante. Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Mnaniona vizuri? Nyinyi mnaniona vizuri? Mimi ni Yesu. Na leo nashukuru sana. Wacha niingie kwa mada. Mada ya leo ya kwanza ni hii mambo ya huyu mbunge. Mbunge alishikwa akisema ya kwamba ati wenye walipigia wakipata mtu wa Mount Kenya akipiga kura, akipigia Rais Ruto kura, unapelekwa Sieke. Na sasa hiyo sio ugeni hapa Kenya, hizo vitu ilishafanyika kitambo. Sasa mimi naomba serikali, ndiyo alifanya makosa, lakini mumuache, kwa sababu 2007 kila mtu aliona kitu yenye ilifanyika, na hao watu wengine bado wako wajashikwa. Sasa mtu akiongea tu hajafanya, munamshika. Wengine wakora, wengine wewe wakora, wengine magitang'adie. Huyu ananiharibia. Niona vizuri? Wacha nianze na hii mambo ya Homa Bay, alafu nikuje kwa hii mambo ya huyu mbunge. Sisi tunasema ya kwamba Kenya mzima, Kenya and abroad, tuko na homecoming ama rally Homa Bay County. Tunaenda kwa maji, tunaenda Luo Nyanza, tunakaribisha kila mtu. Linda Wananchi, chama kubwa kutoka North Limpopo mpaka South Sahara ni Linda Wananchi. Tunaenda Homa Bay, na mimi nataka kuambia wa vijana kutoka Homa Bay, ukijua wewe unataka kuishi kuwa na amani, tunakuja rally, tunaongea na Wakenya kuuza sera zetu. Rally inakuja, rally inaongozwa na de facto party leader James Bob Aggrey Orengo, alafu anafuatwa na nani? Huyu jamaa anaitwa Owino Ngili Babu, gavana wa Nairobi, alafu na Karoli, alafu na huyu jamaa anaitwa nani huyu? Brian Weke na Ruben Dolo. Hao ndio wanaleta rally Homa Bay, Luo Nyanza. Tunakaribisha kila mtu. Ukijua huko timu Linda Wananchi umekaribishwa, ukiwa abroad, ukiwa hapa Kenya, ukiwa hapa Soweto, ukiwa wapi, umekaribishwa. Na sisi tunataka amani, tunaomba serikali, tunataka ulinzi, ulinzi wa kutosha. Sisi hatutaki mavurugano. Wacha niende kwa huyu mbunge. Mimi nashangaa mtu amesema ya kwamba ati mtu akipigia Ruto kura anatoka Sieke ama Sieke nye Sieke, sasa anashikwa. La, wewe uliongea vibaya, lakini rekebisha hiyo jambo. Hizo vitu ilishafanyika 2007 na tutaki kurudia, lakini huyu jamaa kama amekwama kwa kiti mpaka tumtoe Sieke. Hiyo naye siogopi. Akikataa kutoka kwa kiti mpaka akimbishwe. Wacha niingie kwa hii mada. Kuna wakora wengine wamekaa mahali wanasema ya kwamba ati wanataka kupeleka msaada kwa parliament ama kwa bunge, ati wakishapiga kura ni hivyo. Ndugu yangu, tukikujua mpaka mahali unakaa tutakukujia. Wacha ujinga, wacha ukora, sisi tumechoka. Hata saa hii Wakenya wamechoka, Wakenya wanataka mabadiliko. Unaona hiyo maneno? Na mimi nasema sisi tutawakaribisha Homa Bay, kila mtu akuje. Leo sina maneno mingi kwa sababu leo mwili inakuja inanona kidogo kidogo. Sasa sitaki kuongea mingi. Asanteni sana, Mungu awabariki.